Namuelezea nini na kashikaondoka sasa, namuelezea nini? Maisha tu yaani bwana, kwani shida ni nini? Wanaondoka wachezaji, she mioyo ya timu itakuwa sisi watendaji she, sababu sisi hatupigi dandana, hatupigi kona, hatufungi magoli. Kwa hiyo sasa ni kitu gani?
Nyinyi ndio mnatengeneza mazingira
Yapi mazingira yapi?
ya timu kukaa sawa, management
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo wakiondoka yeye hayatatengenezwa mazingira.
ndio nasema. Kwa hiyo sio pigo,
Lipi pigo gani? Kwa mfano, kwa kitu gani kipi alichokileta yeye ambacho sasa hivi hakipo?
lakini yeye
Au kitu gani labda alikuja akaintroduce yeye ambacho labda hatukuwa nacho huko nyuma?
aliifanya Simba ikawa ipo stable, yani ndio yeye ndio CEO ambaye ameituliza Simba ikawa vizuri, na wewe mwenyewe ukawa.
Niko wapi? Kwani ubingwa gani? Maana uko vizuri uwanjani
Kwa hiyo yeye hakuwa na
yeye. Kwa hiyo akatupa kitu gani kipya?
kwa hiyo yeye hakuwa
Ubingwa ndio wa kwanza yeye kuchukua Simba au
kwa hiyo yeye sio lolote, si chochote unataka kusema.
wala hiyo unasema wewe, maana na wewe ndio unasema hayo yote. Mimi sijazungumza si lolote si chochote, lakini nilichokwambia Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote.
Wewe ulichozungumza ni kipi?
Naelewa brother, yoyote yule, sio Senzo. Mohamed Dewji akiondoka Simba itakuwa Senzo. Mimi ndio makelele na ninaosemea klabu hii, nikiondoka Simba itaendelea kuwepo. Hakuna yoyote aliye mkubwa kuliko Simba. Sio Senzo, nakwambia hivi, Mo na hela yake yote, tunatoa hela, basi siku akiwa yupo Simba itaendelea kuwepo. Sio unazungumzia mtu tu wa kawaida ambaye kaajiriwa kama mimi. Shehe vipi bwana?
Lakini ameondoka
Nakwambia hivi, mwenye hela yule tajiri Mo akiondoka Simba itaendelea kuwepo.
akisema kwamba mambo hayaendeshwi kiuweledi.
Kasemea wapi? Maana mbona wewe ndio umeandika kwenye peji yako, na kwenye peji yake sijaona akaandika hivi.
Ndio hayo tunakwambia, kwa sababu wewe hata ya juzi ya Morrison pia uliuliza hii umepata wapi, wakati ndio siku ya pili ikatoka.
Na kuuliza swali hivi, kasemea wapi? Kakwambia wewe pembeni, mmekaa pembeni, mmeambiana au kasemea wapi?
Pembeni huko tumeyasikia.
Sasa mimi nitajadili habari ya pembeni. Sasa Simba yaendeshe weledi wakati sisi ndo mabingwa.
Tunazungumzia kiuweledi.
Weledi kivipi sasa? Kwa hiyo utopolo unaendeshwa kiweledi.
Kwa mfano ishu hii ya
Na kuuliza swali, kwa hiyo utopolo wasiolipa wachezaji ndio wanaendesha kiweledi. Simba yaendeshe kiweledi eh?
ndio hayo yote hayo, ndio hayo tunazungumza.
Na kuuliza swali, utopolo unaendesha kiweledi?
Haya nao hawaendi kiuweledi. Twende
Hao ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua akili yao wanadhani kwamba watawatuliza washabiki wao baada ya tukio la Morrison. Washabiki wanachotaka ni matokeo uwanjani. Wao wametangaza wataistua dunia jana, kuistua dunia wakawadanganya watu wamechukua chama, ndio chama. Che, Simba ni kubwa sana. Simba ni kubwa sana, si kuliko mtu yoyote. Simba inaendelea na shughuli zake zitaendelea kama kawaida. Hatumsemi vibaya, kaondoka chaguo lake, kila la heri basi, lakini Simba ipo tu, wala hakuna mshabiki yote wa Simba aliyetikisika hata mmoja.
na lakini Haji Manara, mlikuwa na haraka gani ya kumtangaza Morrison wakati leo ndio maamuzi yanaenda kufanyika ya kesi yake?
Kwani
Huyu ana kesi TFF.
tumezuiwa na nani mpaka tusimtangaze?
Ana kesi TFF,
Kama amesajiliwa, kwa nini tumtangaze? Kwani inahusiana nini na kesi ya Yanga na Morrison na sisi kumtangaza?
kesi ya kimkataba, kesi ya kimkataba na klabu yake.
Na kuuliza swali hii ya kimkataba inahusiana nini na Simba kumsajili? Ngolongo tu hapa, mbona muulize hayo maswali? Alafu mkataba yote wachezaji wa Yanga imesainiwa katika peji 4. Huu mkataba wao kwa umesainiwa kwenye peji 1.
Tumuulize nani wakati Morrison tumuulize nani wakati Morrison mwenyewe sauti yake anasema hapa, anasema alikuwa
Mimi mnacheza cheza na michezo, mbona maswali yao hamuulizi watu? Nauliza hivi, mikataba wachezaji wote wa Tanzania inasainiwa katika peji zote 4. Mkataba wa Morrison why we special upeleka unasaini alafu una dole gumba, alafu wao wamepeleka photocopy, wapeleke hizo proof.
uko wapi? Hebu uko wapi? Hebu tutolee.
Asubuhi mapema tu kamati ya hadhi na wachezaji haiwezi kufanya mambo ujinga ujinga kama mnavyotaka kuaminisha nyinyi.
Uko wapi? Uko wapi huo?
Sasa hiyo ndio meza ya kupoza kwa ajili ya issue ya Morrison, mmepoza kumchukua Senzo. Ni vipi bwana?
Lakini Morrison mwenyewe alishasema, sauti ipo hapa kwamba anashawishiwa na kiongozi wa Simba kwenda Simba akiwa
Nasema hivi, issue sio kusema issue, mkataba ni halali wa kwanza. Hapa tunaangalia mkataba, tunaangalia sauti.
ishu mkataba tunazungumza.
Na kuuliza, tunaangalia mkataba, tunaangalia sauti.
Kwa nini Nasema yeye,
Kama mkataba tunachoangalia, iangalie mkataba wa kwanza ni halali.
lakini aliyezungumza
Amecheza mechi za Singida na Prison akiwa hana mkataba. Mpira wapi huo mnauleta nyinyi? Baada ya kuuliza maswali ya msingi mnauliza habari ya sauti. Sauti inasaidia nini kuhusu coach mbele ya mkataba?
si mwenyewe
Mkataba wake umesha kasajiliwa kabla ya muda, wakati muda ushapita. Ni vipi bwana?
si mwenyewe amezungumza.
Kwa hiyo ndio mnadhani mtapoza kwa sababu ya Senzo. Senzo who is Senzo? Katika mpira wa Simba, Simba ipo kwa 19 passes. Sasa vipi bwana? Kwa hiyo ndio mtakupoza kwa sababu ya Morrison na mpoze kwa sababu ya Senzo. Simba ni kubwa sana, sio Senzo. Mo akiondoka Simba itaendelea kuwepo.